Miongoni mwa watu 3,000 waliowasili Ufaransa kuanza maisha mapya baada ya Taliban kurejea madarakani nchini Afghanistan alikuwa ni Marzieh Hamidi. Hamidi ni bingwa wa kitaifa wa taekwondo, lakini ukandamizaji wa Taliban dhidi ya wanawake ulimlazimu kukimbia Kabul kufuata ndoto yake mbali na familia na marafiki zake. Hamidi alizaliwa uhamishoni nchini Iran na sasa kwa mara nyingine tena anajipata uhamishoni, wakati huu mjini Paris, mwenyeji wa michezo ya Olimpiki ya mwaka 2024. Taliban walimzuia kusalia nchini humo na kuiwakilisha nchi yake katika medani ya kimataifa ya michezo.
من در Afghanistan که بودم
Nilipokuwa Afghanistan nilikuwa nashiriki kwenye taekwondo ili watu wangu wajivunie, kwa wanawake wa nchi yangu na kwangu mwenyewe. Lakini haikutokea na kwa mara nyingine nikawa mkimbizi, kwa sababu nilizaliwa uhamishoni. Bado nafanya mazoezi kwa ajili ya lengo lile lile, haswa baada ya kuwasili kwa Taliban, niliamua kufanya kazi kwa bidii zaidi kuliko hapo awali na kwenda kwenye mashindano ya Olimpiki ili nijivunie nchi yangu.
و افتخار باشم برای کشورم.
Hamidi mwenye umri wa miaka 20 anasukumwa na hitaji la kuwawakilisha wale ambao aliwaacha nyumbani.
Mapambano yangu yalianza nikishiriki mchezo kama msichana katika jamii ya kitamaduni nchini Afghanistan. Na sasa nalichukulia kwa uzito mkubwa pambano hili kwa sababu mchezo wangu ni mapambano yangu. Mafanikio yangu ni mapambano yangu dhidi ya kundi la gaidi ambalo lipo dhidi ya wanawake. Na kupitia mchezo huu napigania wanawake wa Afghanistan na kujaribu kuwa sauti ya wanawake wa Afghanistan, haswa wanariadha ambao wamekwama nchini Afghanistan na hakuna aliyesikia sauti zao.
Anakumbuka alipokuwa akienda kwa mazoezi kila siku na kusimama mbele ya bendera ya taifa lake.
زمانی که در کابل تمرین می‌کردم، هر روزی
Nilipokuwa nikifanya mazoezi huko Kabul, nilikuwa nikienda kwa shirikisho la mchezo kila siku. Nilikuwa nasimama mbele ya bendera ya Afghanistan. Nilitaka kuinua bendera ya Afghanistan na nilitaka watu waseme kuwa yeye ni msichana wa Afghanistan na fahari ya Afghanistan. Lakini waliniondolea hamu hiyo na sasa kwa kuwa niko uhamishoni, niko kwenye mtanziko kuhusu kama ninaruhusiwa kuinua bendera ya zamani ya Afghanistan au la. Lakini kuna njia kwa mimi kujiunga na timu ya wakimbizi.
مهاجرین باشم، در تیم refugee باشم.
Kocha wake mpya nchini Ufaransa, Jesse Van Thun, anasema ingawa kuna kazi nyingi ya kufanya baada ya kutofanya mazoezi kwa muda mrefu na baada ya yote aliyopitia, Hamidi amevutiwa na ustadi wake wa kiufundi.
Marzia, elle est revenue après un long arrêt avec tout ce qui lui est arrivé.
Marzi amerudi baada ya mapumziko ya muda mrefu na amepitia mengi na akakosa kufanya mazoezi. Kwa hiyo kimwili itabidi afanye kazi ili kurejea kwenye umbo na kurejesha uzito wake na mwili. Kando na hayo, ana mbinu nzuri sana. Mbinu zake za kurusha mateke ni nzuri sana, kwa hiyo tunatakiwa kumchezesha tena, halafu kwa ufundi alionao itakuwa sawa tuanze tena kushindana na tutafanya kila tuwezalo kumsaidia ili ashiriki Olimpiki ya Paris mwaka 2024.
Et nous allons tout faire pour l'accompagner sur son projet de participer aux Jeux Olympiques de Paris 2024.
Licha ya kuanza ukurasa mpya katika maisha yake kilomita nyingi kutoka Kabul, Hamidi anasema bado anawasiliana na wasichana wote wa taekwondo ambao wamekwama nchini Afghanistan.
Donc le club Vantune TKD Gentil
Klabu ya Van TKD ni mojawapo ya klabu mbili za kwanza nchini Ufaransa kuwa mshirika wa Taekwondo Humanitarian Foundation, na kwa sababu hiyo tunawakaribisha wakimbizi wote walio nchini Ufaransa kufanya mazoezi ya Taekwondo na tunawaunga mkono tuwezavyo.
Du mieux possible dans leur projet sportif.
من خودم شخصا با تمام دخترای ورزشکار در ارتباط هستم، دخترای تکواندوکار که در
Niliwasiliana na wasichana wote wa taekwondo ambao wamekwama nchini Afghanistan na hakuna aliyewasaidia. Wanachanganyikiwa kila siku, hawawezi kushiriki mchezo, hawawezi kusoma. Na kilicho kibaya zaidi, dunia iko kimya kuhusu yanayowatokea wanawake wa Afghanistan, na hakuna mtu wala taasisi yoyote iliyosaidia wanariadha wanawake na wamepuuzwa sana.
و هیچ نهادی، هیچ کسی زنان ورزشکار کمک نکرد و خیلی نادیده گرفته شدن زنان.
Iwapo atatambua ndoto yake, Hamidi atakuwa anafanya kila awezalo kuwapa wale aliowacha nyuma sauti kwenye michezo ya Paris mwaka ujao. Maureen Medza, Mwanzo TV.